Matokeo mmepata ushindi wa goli 1-0 na tumeshuhudia mara kadhaa mkiwa hampati matokeo mazuri hapa uwanja wa Kaitaba. Unaweza ukawaambia nini wana Kagera ambao wanakufuatilia muda huu?
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo salama, tumepata point 3. Na la pili ningependa kuwashukuru wachezaji wenzangu, wamepambana kwa nguvu na hali na mali, wamepata point 3. Tulimwahidi kocha kwamba tumepoteza mechi na tunaenda ugenini. Sisi naamini ni wazuri sana ugenini kuliko nyumbani. Lakini kocha kila siku alikuwa anatubadilisha kwamba ile speed tunatoka nayo ugenini tuje tulete wapi? Tuende nyumbani. Na zote tulipopata draw ya biashara, tukamfunga Dodoma, kila kitu tulichokuwa nacho ndio tumeketa leo. Na sasa Mwenyezi Mungu atujalia, tumeperform na tumeshinda.
Wewe ni kapteni, unafikiri ni morali ya namna gani ambayo ilikuwepo kwa vijana wenzako kwenye mchezo wa siku ya leo?
Morali ilikuwa kubwa sana, sio mchezo wa siku ya leo, toka mchezo wa biashara, kwa sababu tulikuwa chini na tunapambana, tuna struggle tuweze kutoka chini. Tume struggle, tumepata point 3, tumeenda sehemu nzuri. Nadhani morali hiyo ikiendelea, tutaendelea kushinda. Naomba mashabiki support yote leo, sio Simba Yanga wakija tu hapa. Tuna mechi na Coast hapa, wakitupa support. Na hizi mechi za Simba na Yanga ni mechi ambazo tutakuwa tuna uhakika, lakini mechi ya Coast ni mechi ambayo sote ni underdog naweza kusema. Na ni point muhimu kwa sababu Simba hawana point 12, wana point 3 kama Coast. Ina maana hizi morali tukiwa nayo na mechi ya Coast, nadhani tunaweza tukashinda, tukawa nafasi nzuri.
Kutokana na matokeo ambayo mmekuwa mkiyapata nyumbani, mashabiki walikuwa tayari wamevunjika morali. Kwa ushindi huu unaweza ukawaambiaje kwa ajili ya kuendelea kuwasupport mkiwa katika uwanja wa Kaitaba?
Mimi nitawaomba mashabiki support walionyesha leo mechi ya Simba, ndio support waendelee kuonesha. Nadhani kila siku wakionyesha support kama hii tutakuwa tunaperform vizuri hapa.
Hongera sana kwa mchezo.
Asante.
Wapi mliwawini wapinzani?
Kote kuanzia kwangu mpaka kwa striker.
Kulikuwa na changamoto yote kukabiliana na safu ya ushambuliaji ya Simba?
Changamoto ilikuwepo, safu yao ya ushambuliaji ni nzuri mno, kwa hiyo tulikuwa makini zaidi kuwadhibiti na tunashukuru Mungu tumewadhibiti. Asante.
Performance yako.